Wakazi wa kata ya Senga manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwapatia fedha shilingi milioni 570 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha kata hiyo. Mwanahabari wetu Wilbrod Sumia ameandaa taarifa ifuatayo.
Wakiongea mara baada ya mkutano wa mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini Aeshi Hilary, baadhi ya wakazi wa kata ya Senga wametoa shukrani kwa rais na kuahidi kufanya songa mbele katika ujenzi wa kituo cha afya Senga kila watakapohitajika kufanya hivyo.
Tunamshukuru Mama Samia kutuletea kituo cha afya. Tunamshukuru, hatukutegemea kupata kituo cha afya. Tunashukuru sana.
Sisi wakina mama wote wa Senga tunashukuru sana rais wetu kwa kupata huduma ya afya kata ya Senga. Tunashukuru sana.
Mganga mkuu wa manispaa ya Sumbawanga Dr. Salum Jipemba amesema kituo cha afya Senga kinatarajiwa kuanza kazi mwezi Machi mwakani. Mbunge wa jimbo la Sumbawanga mjini amezishukuru familia tatu zilizojitolea eneo la ujenzi.
Kulingana na mkataba tunategemea kwamba kuanza wiki inayokuja, na kwa muda takribani tumekubaliana na wenzangu kwamba mjenzi huu utakuwa wa miezi 6. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuanzia mwakani mwezi wa 3 kituo hiki kitaanza kufanya kazi.
Tungeweza kulitamani akasema na mimi na watoto, lakini kwa maslahi ya kata hizi familia tatu zimejitolea eneo hili, naomba niseme nawashukuruni sana sana sana.
Ni furaha ya wakazi wa kata ya Senga kupokea milioni 570 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Senga. Nikiripoti kutoka kijiji cha Senga, manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Wilbrod Sumia, Channel 10.